Wangapi wanyenyekevu? Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, jamani, ili sala zijibiwe, hivi ni vigezo hivi, watajinyenyekesha. Ni wangapi wenye kujinyenyekesha? Ni wangapi siku hizi wapo tayari kutulia ili mwenzake apande yeye ashuke? Ni wakina Yohane Mbatizaji wangapi wapo sasa hivi? Unyenyekevu hamna. Watu hawapo tayari mtu pointi yako ipite, yeye hawe chini. Tunapambana, tunataka tushinde argument, tunajimwamba fai, tunataka tuwe tu wa kwanza tu. Ndio maana kwenye jamii mafarakano, hakuna amani. Kwenye ndoa watu wanabishana, wanatafuta ubabe, kila mtu anataka ashinde, ajulikane kwamba mimi ndio nimeshinda. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Kinyume cha kunyenyekesha maana yake ni kujiinua au kiburi. Dhambi ya kiburi ni dhambi mbaya kweli. Hii dhambi imeua watu wengi, imeua watu wenye madaraka, imeua mapadri, imeua masista, imeua waamini wazuri. Kiburi ukiwa nacho hujui kama unacho, ndio shida ya kiburi. Sasa ukiwa na kiburi hujui kama una kiburi. Unajua kosa langu ni nini? Mbona sina shida yote? Ndio shida ya kiburi. Imeua wengi, wengi ambao wanasali kwa Mungu, yani wamekufa na kiburi, kwa sababu wanaumwa hawajui kama wanaumwa. Sasa haya mambo nayoyaongea, ujipime kama unayo. Kama unayo, ujue una dhambi ya kiburi, fanyia kazi haraka. Cha kwanza, ukiona kwamba ukikosana na mtu huoni kosa lako, unaona la kwake tu, ujue una dhambi ya kiburi. Yaani hakuna siku hata moja ulishawahi kuona kwamba wewe umekosea. Wewe unakumbuka mambo matatu tu: wema uliomtendea, makosa aliyokukosea, na noma ambayo umepanga kumfanyia. Mambo matatu unayokumbuka. Ukiona wewe unakumbuka tu mema uliyotenda, makosa uliyokosewa, wema uliotendewa hukumbuki hata kidogo, na umepanga jambo la kumtenda mtu, jifunze, una kiburi. Ukiona unakosana na mtu na hauoni kosa lako kabisa, hujawahi kufika mahali ukajiona samahani, ujue una dhambi ya kiburi. Kwa sababu unaona wewe, mimi siwezi kukosea, kwani mimi ni nani? Mimi ni jembe bwana. Kwa hiyo niko juu, halafu ndio master, halafu ndio hivyo, halafu hakuna kama mimi. Kiburi ndio maana yake hiyo, kiburi. Dhambi ya kiburi wengi tukiwa nayo haujui kama unayo. Hii mmeisikia vizuri. Pointi ya kwanza, unakosolewa, haupo tayari kabisa kupokea kukosolewa. Yaani una resist, unatumia kila njia kuonyesha kwamba sijakosea. Tena wakati unaendelea kujionyesha hivyo, ndio unaendelea kuonyesha udogo wako zaidi. Ni kama nyani. Kadri nyani anapopanda juu ndivyo anavyoaibika zaidi. Bora angekaa chini. Au uongo? Nyani angekaa chini aweke mkia wake, atulie, afunike. Lakini yeye anaendelea kupanda kwenye mti juu, mkia unaonekana vizuri zaidi na vitu vingine ambavyo hata sijui vinaitwa nini. Ndivyo inavyokuwa sasa wakati unapopambana kuonyesha kwamba hujakosea. Hiyo ndio mbaya hiyo. Kwa hiyo ukiona unakosolewa na haukubali kukosolewa, unatumia kila resistance, ujue hii dhambi imeua watu wengi sana. Wengi. Watu wamekufa wakiwa wanashika kitanda. Wengine mpaka wamesema naomba unizike na ile gari yangu. Wengine mpaka wameweka kwenye kaburi na hama. Magari yaitwa hama. Nimeona na tajiri mmoja ya Nigeria anasema bury me with my car. Nizikeni na gari langu. Amekufa yuko pale na steering amewekewa hivi. Endesha basi kama wewe mwanaume. Kiburi. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ukiona unakosolewa, hukubali kukosolewa. Yaani ujue kabisa